Viongozi kutoka kaunti ya Kajiado wanalitaka shirika la wanyamapori humu nchini yani KWS kufidia ama kuwafidia iwapo mtu ameuliwa na wanyamapori. Hata hivyo, wanadai kwamba malipo hayo hucheleweshwa sana na mwisho wa siku waathiriwa hulipwa malipo duni. Mwanahabari Lydia Mwachiru anaarifu.
Wakizungumza katika hafla ya kupeana hudhi za fidia shilingi milioni 64 kwa waathiriwa shambulizi la wanyamapori katika eneo la Isara, kaunti ndogo ya Kajiado Mashariki, viongozi waliteta kucheleweshwa kwa pesa hizo, huku wakitaka pesa zaidi kutengwa na serikali ya kitaifa.
You need to utilize us more so that we can lobby for more money to be put in the budget, especially on compensation.
Hata hivyo, katibu mkuu katika Wizara ya Utalii na Wanyamapori, Sylvia Museiya, alisema serikali imeweka mipango kabambe kuwalipa fidia waathiriwa na pia kupiga jeki uhifadhi wa wanyamapori hasa kupitia sheria mpya ambazo ziko jikoni.
Nimeambia kila mbunge ambaye anataka kwenda kuangalia kama watu wake wamelipwa ama hawajalipwa, there is a book with the clerk that you can peruse. Na iko na data nani amelipwa kiasi ngapi, nani amebaki.
Msimamizi mkuu wa KWS nchini Daktari Erastus Kanga alisema asilimia 75 kwa mia ya mapato takriban bilioni 460 ya mwaka jana yalitoka kwa watalii wanaofika nchini. Vilevile alisema mashauriano yanaendelea kutenga asilimia 10 ya mapato hayo kupiga jeki maisha ya wafugaji wanaoishi na wanyamapori kote nchini.
Mheshimiwa Peris, hiyo pesa ni zaidi ya 400 billion. Ile kitu tungeomba kama wachungaji, 10% ya hiyo pesa itengewe ikuwe ndio maziwa ya wachungaji.
Lydia Mwachiru, NTV.